Na mbona hamchezi nyinyi ama mliacha mwaka jana? Mlimaliza hii maneno? Kidogo tu.
Ilienda mundu George ako wapi? Nani?
Haya.
Stanley ameenda wapi?
Naarifiwa kwamba Mheshimiwa Gavana ameenda kusahihisha kile kitabu cha wageni, kwa sababu ndiye aliyeanzisha shule hii mahali tulipo.
Amekuja na
Kwa muda mchache atafika mahali hapa baada ya kusaini kitabu cha wageni. Kisha baada ya pale tutaendelea na ratiba yetu. Haya basi, DJ, kama kuna ile karibu, tafadhali ikaribishe, alafu uweke wimbo wa taifa karibu ili tusiitishe mara mbili. Wimbo wa taifa uwe karibu na karibu zaidi.
Tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Jeshi ambayo
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
DJ, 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 DJ. DJ, shikilia. DJ, watu wa Jepkoyai, mirembe. Akino munjimba kukuli bandu bakumanyani. Abandu ba Jepkoyai, mirembe. Mheshimiwa aduchi no kegodoka. Nomola afwanandi. Kabeka nifuno. Kabeka kuba kabe kuli kindu kaingaino ni bure bure tu. Kindu kebeo, si ndio? Kindu kebeo. Lero boya ni tatu makerera maduka gani ni karedi kara makabeo kweli. Miduka ndera sasa saba magana tumemali. So abandu bawe bazaya hande. Mheshimiwa Royaza tumfurahie kumukubira vigelegele. Nondi baya. Na mundu atasukuma undi. Na leo mwakolanga naye kwa bandu babiri hao ni kidogo. Akino ukubira undi simu mbole mheshimiwa yakuduka. Kubira simu saa flash.
Kama uko na babe, ambia babe ni aje, kama tuchukue hapa kitu tusikize. Tutakula njiwa majimarigedei, si ndio jamani? Mambo vipi hapo jamani? Mambo iko safi, si ndio? Kwa hiyo utulie. Kama hujapangwa kazi hapa mbele, usitupange. My brother, usitupange, weka mpole hapa. Rada ni kukua mtulivu sana. Huyu jamaa ni mbogi poa. Nani demu ya huyu? Demu ya huyu ako wapi nimuone tu? Anaga demu. Ah, jamaa yuko chonjo bwana. Nilikuwa nataka nione demu yako angalau nimbambe ka kitu, si ndio? Unakula mwenyewe? Sawa. Watu wangu wa Jepkoyai. Kwa kweli wanyako kubira Mheshimiwa Lioga kumuuliza, si ndio? Kwa hiyo niteba kwa tereza gara. Na leo mundu bamulangira amamoro mana wa mpendangi yeye. Mwamenya mwalemba na yebo kurwako. Usipigie yeye nini? Kelele. Lekata mwamenya yana kala kwendi. Ngolaga ize bora kweli. Kuliko pesa wakati wakala bagala. Chakula yaza Mheshimiwa Aduki akucheze akowole mangana, si ndio? Akuje ama asikuje? Mbole mnambuli. Akuje ama asikuje? Tuliye, batuli wakela hujuma ndio mheshimiwa. Mheshimiwa tuliye leo yote. Wangapi wanajisikia pia tulete saa hii akuje mzee kabisa. Napenda hiyo, ndio huyo anakuja, ndio huyo mheshimiwa anakuja. Mheshimiwa ndio huyo anadonjo, anadonjo maber, donjo, donjo. DJ, donjo maber, donjo, donjo maber. DJ, do, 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 donjo maber, do, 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 maber. DJ, DJ enda susu ama asiende? DJ bwana susu lale bwana. Donjo maber, do. Haya, twende, twende. Tena angalia nini twende. Twende. Wakera hujui hiyo, wakera funga macho. Kwenye kwa maana. Wamama funga macho. Wamama funga macho donjo mabe. Wapinduri. Wapinduri. Na wasatu matoka Githurai. Githurai kebekete. DJ pandisha hiyo kitu bwana. Banjuka. Banjuka. Meke meke banjuka. Ay ay ay. Do do do. DJ, DJ, DJ wewe. DJ. DJ, DJ. DJ usikize wewe. Wakera, ani musunzi shebe mzimu ngola ngongo. DJ. Ndare bora ku. Ndare bora ku. DJ weka hiyo. Nimeona demu wangu hapa nataka tuende naye chini kwa chini kwa chini. Akuje au asikuje? Nataka niwaonyeshe demu yangu, si ndio? Niwaonyeshe demu yangu au sionyeshe? Weka weka hiyo DJ, twende hiyo. Mdare bora ku. DJ fanya haraka mheshimiwa Manoli hivi. Mheshimiwa unanipata? Nataka nikuonyeshe demu yangu. Nusu wewe chukua namba yake ya simu. Huyo ni wangu mimi peke yangu. Twende kazi, twende. DJ. DJ enda susu. Songa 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 mheshimiwa ndio. Baada ya vizuri. Haya. Haya haya. Nasi naleta demu yangu, naleta mambo yangu, naleta mambo yangu hapa. Hapa. Hapa hapa. Tuyo.
Tumeelewana, si ndio? Nikikupata unachukua namba ya demu yangu, tutapigana na wewe mbaya sana. Wewe ni, si ndio? Ndare boraku, ndare boraku. Kwani iko nini? Hey! Hey! Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Pesa makaratasi.
Tupumzike, kosose kidogo. Kosose, wacha kwa mirembe, mirembe.
Mulembe umosi. Mulembe basuma b'Omwami. Nindio Nyasaye akukulaza kubuchi kuherane kigira lita lilye. Sande. Manya. Gadi dawe. Yaza.
Huyu ni wangu bwana, wewe, wewe. Kwa. Wewe. Haya. Halo. Halo. Niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Niko na yule mwenye nilibuti juzi. Yule mwenye nilipatia. Mwenye nilipatia nini? Nilete ama nisilete? Mwenye nilifanyia X. Nimlete ama nisilete? Akuje na wimbo gani? Akuje na gani? Eh? Moyo kwake. Na nilibuti yeye. Eh? Na nilibuti yeye. Wewe kaka, muda mrefu Jamila tuonani. Ebiga nimekuleta kwangu nyumbani. Karibu nikupe kofi. Usinielezee ni nini. DJ pandisha haraka, nataka nilete my ex. My ex. Eh? Hata W. DJ, mimi nataka kwenda bwana, hebu niharakishie. Mheshimiwa akuje ama angoje kwanza? Akuje ama angoje kwanza? Ukisimama mbele ya wengine unakaa. Hao wanataka kuona mimi. Haya. Kaya. Enda kwa siasa watu wakwaginga makuni nyuma wewe. Sio wewe. Watu bakwaginga makuni nyuma, kuja kuja na magunia. Fungua njia. Fungua njia, fungua. Fungua DJ, hiyo ngoma ndio inakuja na yeye. Hiyo ngoma ndio inakuja na yeye DJ, hiyo ndio ngoma inakuja na yeye. Hiyo ndio ngoma inakuja na yeye. Ai. Ya. Wale maisha amedonjo. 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 Amedonjo wazee.
Haya, sawa sawa. DJ, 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 DJ. DJ, shikilia. Vizuri, tushikilie hapo, tushikilie hapo. Asante sana. Watu wa Jepkoyai mirembe. Watu wa Jepkoyai mirembe. Muli balamu? Musangalile. Mimi sioni furaha, wapi vigelegele kwa dakika moja? Haya, asanteni sana. Tutaenda direct kwa ratiba yetu. Ningemuita Sir Agamu Shadrack aje afungue mkao na ombi.
Bwana asifiwe.
Najua kila kitu tunatangulia kumuuliza Mwenyezi Mungu nafasi atupatie yale ambayo tunanena. Nitasoma katika kitabu cha Mathayo, Matthew 5 verse 5. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Huyu ni Mathayo anatueleza wale watu ambao wako na upole watarithi nchi. Tuombe. Asante Baba wetu aliye mbinguni, asante kwa siku jipya umetuongeza kwa siku zile tumeishi katika ulimwengu huu. Mungu utubariki, tumekusanyika hapa kwa upole na kwa upendo ili tupate kiongozi wetu ambaye ataongoza na viongozi wengine. Mungu wetu tumweka mikononi mwako. Twaweka wote wale ambao wamefika hapa ili wawe na heri ya kujua kwamba msamaha uko kila mahali, na tusameane ili kazi yetu iendelee katika jina la Yesu Kristo. Bariki, bariki wote wale ambao hawakufika, ili Mungu neno hili likifika katika mioyo yao wawe na twajua upendo una maana katika maisha yetu, na Mungu utakuwa nasi mwanzo na mwisho. Naomba machache kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Mimi ni Pastor Shadrack Kagam nikiwa wa quarterly meeting Jivole. Dini zingine wanasema Riverland. Na Mungu ambariki.
Haya, tumpatie askofu wetu makofi mazuri. Asanteni sana. Wakati huu tungependa kukaribisha wageni wetu wapate viti, alafu tuendelee na ratiba. Kama unaweza jiwekelea chini, jiwekelee. Kama miguu iko na nguvu, basi zidi hivyo hivyo. Mara tena watu wa Jepkoyai. Sisikii sauti yenu vizuri. Mirembe. Mirembe. Uyanzi mwami. Muyanzi. Muyanzi. Sawa sawa. Tutaenda kwa entertainment. Kwaya ya Zarephath ya Pasa Mkuu imefika hapa mkifuatana na kwaya ya Mulembe kwaya, alafu Waingo CBO Band, alafu Kimariani. Kwaya yetu ya Zarephath, tuwapigie makofi mazuri wanapofika mahali hapa.
Ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima te, e Bwana unipandishe, e Bwana kwa imani simame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe ya dunia mahali pa angamia. Uniinue kwa imani nisima, nipande milima. E Bwana unipande, e Bwana, e Bwana uniinue, imani nisima, nipande.
Debora alikuwa mwamuzi, tena akawa nabii.
Aliishi katika Rama vilimani vya Efraimu, kuwa mwamuzi tena akawa nabii. Aliishi katika Rama vilimani vya Efraimu. Oh, haleluya, Mungu alimuinua tena akambariki, naye alinyenyekea akawa kwa imani. Mungu alimuinua tena akambariki, naye alinyenyekea akawa mshindi. Debora alituma Baraka kwenda nchi ya Kedeshi. Baraka naye alimwambia, peke yangu mimi siendi. Debora alituma Baraka kwenda nchi ya Kedeshi. Baraka naye alimwambia, peke yangu mimi. Oh, haleluya, Mungu alimuinua tena akambariki, naye alinyenyekea akawa muheshimiwa Mungu atakuinua tena, atakubariki nawe ukinyenyekea utakuwa Khaniri wetu Mungu atakuinua tena, atakubariki nawe ukinyenyekea utakuwa shindi. Gavana wetu Mungu atakuinua, atakubariki nawe ukinyenyekea utakuwa Haleluya, Mungu atakuinua tena, atakubariki nawe ukinyenyekea utakuwa mshindi.
Wamama n'abakugingi, ongo wamama n'abakugingi, n'abakugingi kumugongo, wamama n'abakulele, wamama n'abakulele, n'abakulele buta, kanili n'abakulele, kanili n'abakulele, n'abakulele buta, wamama n'abakugingi, wamama n'abakugingi, n'abakugingi kumugongo. Kukubiri kanili makano, kukubiri ajoji makano, kukubiri ajoji makano, kukubiri wa mama makono.
Haya, tupatie kikundi cha Zarephath Widows makofi mazuri. Asitupigie wamama wetu makofi. Kikundi cha Mulembe Kwaya, dakika ni 2 na tunaingilia upande huu, kisha tunatokea upande mwingine. Watu walio hapa tafadhali mtusaidie tuwe na nafasi pale ili vikundi ambavyo vinakuja viingilie hapo. Haya, kikundi cha Mulembe Kwaya, jukwaa ni lenyu. Mulembe Kwaya, dakika ni 2.
Tunaunda zetu
Nyinyi mnaona zenyu mwende nyumbani. Sasa wamekatwa.
Kuongea tiende store simkekua yenu.
Watafute hao waende pale.
Venye si tunaitwa pia hao waitwe.
Nafikiri ni matanga.
Si ati ni hizi peke yake.
Ayibe gabana usangare kubagenyi basangare.
Hatuwezi funga bezi zote hapa.
Sangare kubagenyi abene dara musangare kubagenyi basangare.
Hii si matanga yenye tutafunga bezi zote.
La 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 la. Hii ni kwaya leo nataka kuwatumbuiza nyimbo za kutukuza sifa. Karibu.
Wapi makofi? Wapi makofi ya Waingo Senior Band? Situpatie hawa vijana makofi mazuri. Kuhubiri anizikura.
Wacha nikaribishe Kabongo Terix. Kabongo Terix. Kabongo Terix. Sawa basi, kama wako tayari Kimarani Youth. Kiriri, karibuni sana. Haya, sawa sawa, Kabongo Terix, karibuni sana. Kabongo Terix. Kama mko tayari, tuna kikundi kingine. Kabongo Terix jameni. Mwelekeo mzuri jameni. Dakika ni moja, mngekuwa mmeshaanza.
Uganda yetu, mheshimiwa wetu, pokeeni salamu kwanza ya wamama. Sisi ni Kapchemgu Kabongo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Terik. Kwa hivyo tunakupenda, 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 tunakujua, tunakujua vizuri. Kwa hivyo tunataka tutumbuize, tukutumbuize.
Oya, mheshimiwa, ngoja. Umanye mheshimiwa siku hiyo lugha yenu. Wacha nyinyi muimbe kwa lugha yenye anajua, si ndio? Kanoni kaduchi, kanoni. Ayo ni. Ndio hiyo, si ndio? Hiyo ni, si ndio? Pigani makofi, pigani makofi.
Asanteni sana. Tumemaliza kipindi cha kutumbuizwa na kupata kwaya zetu. Asitupigie kwaya yetu makofi mazuri. Jamani, vigelegele.
Ningependa kuwafahamisha kwamba tuko hapa kwa shughuli za kuwa na mazungumzo na gavana wetu, na ukikuja hapo usiseme gavana mtarajiwa. Sema gavana wetu. Sawa sawa? Bado unatarajia wewe? Mimi niliacha kutarajia kitambo. Wewe kama unatarajia basi uko na shida. Sawa sawa? Na wakati tuko hapa napenda tuko na mazungumzo mazuri, tusemezane kama watu wa Jepkoyai. Ukipata fursa, naomba utumie muda mchache, sema hoja ambayo uko nayo, sema malilio ambayo uko nayo, zungumza kwa lugha nzuri, zungumza kwa njia nzuri. Alafu si baba amekuja? Si baba amekuja? Kule juu kwa miti, si baba amekuja? Na baba akikuja anakuja na nini? Anakuja na nini? Ati mkate inaitwa aje? Wewe si hausemi vizuri, mbona unaogopa na wewe mleta nyumbani? Ati mkate inaitwa namna gani? Ati kumbavu? Ati hiyo mkate inaitwa nini? Sasa ukipoteza muda, hiyo mkate itarudi kuwa ile ya 25. Sawa sawa? So wakati huu ningependa kwa makofi mazuri, DJ, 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 usilale. Tumkaribishe gavana wetu aje azungumze pamoja na sisi, aje atuambie maneno machache, alafu kisha tuendelea. DJ, are you sleeping? Wa we ya. Oh. Weka kidogo, mheshimiwa, acheze kidogo kisha endelee.
Asante, asante, thank you. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Irari mwami litsominywe. God is good and all the time. That is his nature. Ningependa nichukue nafasi hii niwasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Tusalimiane kwa hewa, hamjambo? Mimi nafasi ya kwanza kabisa nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nampenda Mungu, amekuwa mwema kwetu, ametupa siku njema nzuri, tumeamka salama, ametuongoza, tumekusanyika hapa salama salamini. Si Mungu ni mwema? Nyasaye shali mulayi. Kwa hivyo shukrani zangu kabisa za kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu. Shukrani zangu za pili ni kwenu wakaazi wa hapa Jepkoyai Ward, pia nawapenda na roho yangu yote. Ukikata ndani ya roho yangu mbele ya Mwenyezi Mungu, ninawapenda na roho yangu yote. Kwa hivyo asante kwa makaribisho mazuri ambayo mmenionyesha people. Nimekuja kusikiliza watu wangu. Sisi tulikuwa uchaguzi mwaka wa 22 vile mjuavyo. Mimi kama George Khaniri natoka wapi? Na wakati wa Mwenyezi Mungu sio wakati wetu binadamu. Biblia inatuambia mipango ya Mwenyezi Mungu sio mipango ya nani? So tulipomaliza uchaguzi, mimi sikufaulu. Basi nikaenda Nairobi kwenda kujitafutia. Uliza baada ya miaka 5, anawaambia ningefanya kazi, lakini Khaniri alikuwa anapita humuhumu akaniharibia, sikufanya kazi. So ni vizuri tuachie watu nafasi yao wafanye nini? So mimi nilienda si kwa ubaya, nilienda ili niachie watu nafasi yao wafanye kazi, na pia niende kutafuta. Khundikhala ingo ino namunye, khubere khuli shina shinzala shili khumale. Shipapa paka atsie khaba irukulu. Basi inze netsia khaba irukulu. Papa wenyu atsia khaba irukulu. Papa yakhakalukha. Namwe yabere aboli papa nakalukha khurula irukulu akalukhana shina? Sijasema, I have not said. I have come to listen to you.
Nimekuja kuwasikiliza nyinyi. Tunaenda uchaguzi mwaka ujao. Sisi kama jamii ya watu wakazi wa Hamisi constituency, we must have one stand. Lazima tuwe na msimamo mmoja, kwa sababu tulipofanya uchaguzi mwaka wa 22, nataka mniambie katika county mlipata kiti gani? Ugavana ilienda wapi? Deputy governor ikaenda wapi? Speaker ya assembly ikaenda wapi? Woman rep ikaenda wapi? Deputy governor ikaenda wapi? Na nyinyi mkapata nini? Mlipata chochote? So lazima tukae chini kama jamii tuulizane maswali pia tupate hiyo kitu. Mnanielewa vizuri? Lakini tukienda tu fua fua vile tunaenda, my brothers, my sisters, my mothers, my fathers, 2027 uchaguzi itakuja mwezi wa 9, mtakuwa hapo mkilia, oh, wakutule bere, hakuna kitu. So I have come ili niwaweke pamoja. Sisemi lazima ikuwe ni mimi, but I want my people to get something in the next dispensation. Nataka watu wangu lazima wapate kitu katika uchaguzi ujao. Na sisi ni nani mnataka asimame hiyo kiti? Tunaelewana vizuri? So I will give you that opportunity ili nisikie kutoka kwenu. Mimi kama George Khaniri, mimi nimekuwa mbunge wenu. Kweli urongo? Nimekuwa mbunge wenu, nikamaliza kazi ya ubunge, nikaenda kwa useneta, nikakuwa seneta wenu. Ukweli urongo? Mimi mara ya kwanza nilipochaguliwa kuwa mbunge, kwanza kabisa hakukuwa na hii maneno ya CDF. Wale ambao mko hapa wazee mnajua, hao jinsi hawawezi wenu. Nilijikakamua nikafanya niwezavyo, ingawaje nasikia kuna wengine wanaongea juu yangu, lakini lazima niweke kwa meza niwaambie, wakati nilikuwa mjumbe wenu, kitu cha kwanza niliweka mbele, kipawa mbele, ilikuwa ni masomo. Na nikasema kwanza kabisa nilipoingia katika kazi ya ubunge, shule zetu za primary school karibu zote walikuwa wanaweka samadi masingo. Si ilikuwa namna hiyo? Hawa watoto wa siku hizi hawezi jua, wamama mnajua, wazee mnajua. Na nikaanza kampeni ya kuhakikisha ya kwamba tutoe masingo katika classrooms zetu. Nilikuwa nakuja kwa shule nasema masingo ano Kristo, Kristo, mnakumbuka? Tukafanya hiyo kazi, tukaleta masimiti, tukafloor ma classrooms. Baadaye tukasema hatuna secondary schools za kutosha, watoto wana Shamakhokho Secondary School ile mnaona pale, huyo ni mtoto wangu mimi nilizaa. Chepnayo Secondary School hapo, huyo ni mtoto yangu. Ivola Secondary School pale juu, Tambua, huyo ni mtoto wangu. Gamalenga Secondary School, shule ambayo nilianzisha mimi mwenyewe. Jones Kaptechi Secondary School kule Muhudu kule chini, mimi ndio nilianzisha. Kamoi Secondary School hapa Gisambai, that is my baby. St. Veronica Girls Secondary School kule Banja, mimi ndio nilianzisha. Zote kwa jumla shule 14. Watu wangu, hiyo ni kazi ama si kazi? Ni kazi ama si kazi? It was not easy. Haikuwa rahisi kuanzisha shule wakati huo. Nikapigana mpaka nikaanzisha hizo. Jambo la pili, nikaona watu wangu na upande wa masomo pia nikajenga laboratories kwa zile shule ambazo zilikuwa zimeanzishwa, laboratories mingi, libraries, nikanunua school buses kwa shule karibu 11 ambazo nilinunulia school buses nikiwa mbunge. Basi alafu nikatoka kwa elimu tukaenda kwa mambo ya matibabu, afya. Tukawa na shida, watu wa hapa walikuwa wanatembea mpaka Tigoi kutafuta matibabu. Ilikuwa hivyo ama sio hivyo? Nikakuja hapa nikawauliza mnataka nini? Mkaniambia tunataka health center dispensary. Nilijenga Jepkoyai dispensary ama sikujenga? Hata kama nasikia waweki dawa za kutosha, lakini nilijenga sikujenga? Mbali na Jepkoyai dispensary, nilijenga dispensary zingine 13 katika eneo hili la Hamisi, ikiwemo Kisasi dispensary kule Chamahoho, ikiwemo Jirwani dispensary pia wodi Chamahoho, ikiwemo Kimogoi dispensary hapa Gisambai, Ikiwemo Kamoi Dispensary Kamei hapa Gisambai, ikiwemo Kaptisi kule upande wa Shiru, Kaptisi Dispensary, Kapteki Dispensary kule upande wa Muhudu, Kidagadi Dispensary hapa chini Kapchemwani, Chepsaga na kadhalika, zote 13. Watu wanapata matibabu, ingawaje nasikia mambo ya dawa kwa sasa iko na shida, ndio nataka sasa tuende turekebishe. Yene kule ya niba gavana sita. Kujenga ndio shida ama kuweka dawa ndio shida? Sasa mimi niliyafanya yale niliyofanya nikiwa mbunge, makanisa tukajenga na nyinyi makanisa mbalimbali, madaraja, stima hii ambayo inawaka hapa, wengine wajui, wameamka wakapata stima iko hapo, wakafikiria ilijileta. Ni nani alileta hii stima Jepkoyai? Tuambiane ukweli, nani alileta stima Jepkoyai? I brought this electricity hapa, hakukuwa na stima. I am the one who insisted na nikalipa kutoka kwa hazina ya CDF ndio tukapata stima hii ikakuja hapa. Hiyo ni kazi ama sio kazi? Unyola he kundu kusinjira khali amalika kusanza za kuhinda kwitsule mulungu kubolanga Khaniri alitufanyia nini? Kurebanga Khaniri alitufanyia nini? Na mukhali wewe yibulirenje mu dispensary yendumbakha. Kwani yenu urebanga Khaniri alitufanyia nini? Ulitaka nikufanyie nini? Ulitaka nikufanyie nini? I worked for my people. Nilikuwa nafanyia watu wangu kazi. Kama ulitaka nikuje nikulimie kwako kwa shamba yako, hiyo singefanya. Nilipewa kazi ya kufanya na nilifanya kulingana na vile niliweza. Nilifanya kulingana na vile niliweza. Kwa hivyo kama wewe unachukia Khaniri, sema tu nachukia Khaniri. Usianze kudanganya hakufanya chochote. I worked. Hii daraja yenu ya hapa chini hii, nani alijenga hii daraja? Magari ilikuwa inapita hapa? Kulikuwa na daraja hapa? I'm the one who built this bridge hapa ya kuunganisha Boyani na hapa Jepkoyai. Ni mimi nilijenga hiyo daraja. Tusemezane ukweli. So wewe kama una shida yako na Khaniri, sema tu nachukia Khaniri, napenda huyo mwingine, enda saidia huyo mwingine, lakini kunitusi kusema Khaniri alifanya nini, hiyo unadanganya watu hadharani mchana jua ikiwaka. Harambee! Hapana Nyayo saa hii. Hapana mwenye kiti gani hiyo mlisema mnataka? Basi hebu tusikie harambee. Harambee! Mtakuja kusema hiyo mambo ya gavana hapa kwa platform ya watu hiyo hiyo. Nitawapatia nafasi, nataka nisikie maoni yenu. Mbali na kutoa maoni na mawaidha kwangu, mimi ni mtoto wenu, nimerudi nyumbani. Nimerudi kwa watu wangu, nimezaliwa katikati yenu na nimekuwa kiongozi wenu. Wakati wa kuwa kiongozi wenu, labda nilifika mahali nikakosa, labda mimi bila kujua nakosa, ama niliteleza mahali. Kila binadamu ana makosa yake, ana upungufu wake. Nataka ukija hapa usiogope, muniambie mapungufu yangu, turekebishe, ndio tusonge pamoja. Tunaelewana hapo? Mahali mnataka turekebishe. Baada ya mkutano huo, mkishasikiza maoni yenu, tutakuja hapa tufanye uamuzi ya kwamba watu wa Jepkoyai mmeamua namna gani. Kwa sababu nilipoanza safari hii nilisema nitatembea kila ward ya hapa Hamisi, tuanze na nyumbani. Ukasura hena. Kwa hivyo nilifanya mkutano wa kwanza kule Banje Ward pale Goibei, tukafanya mkutano, tukawa na umati mkubwa kama huu. Watu wa Banje wakanipa maoni yao, nimeyaandika katika diary yangu yako hapo. Nilipotoka Banje nikaenda ward inaitwa Shamakhokho Ward, tukakuwa pale Shamakhokho Secondary School kwa kiwanja. Watu wa Shamakhokho wakajaa vile mmejaa hivi, wakatoa maoni yao, nimeyaweka pale katika diary yangu. Nilipotoka Shamakhokho nikaenda Muhudu Ward, tukakaa mahali inaitwa Chebulongoch kule Muhudu. Watu wa Muhudu wakajitokeza kwa wingi sana, wakatoa maoni yao, nimeyaandika pale. Nilipotoka pale nikaenda Shiru Ward, tukaanza na Shaviringa, tukakaa pale Shaviringa kwa kiwanja, wakatoa maoni yao, Tulipomaliza Shaviringa tukaenda kule Shiru pande ya Jitereni, wakatoa maoni yao. Nilipomaliza Shiru Ward tukakuja Gisambai Ward, tukakaa pale Munzazi, watu wa Gisambai wakatoa maoni yao, niko naye. Nilipomaliza Munzazi nikakuja Tambua, tukakaa pale Kimaragwa karibu Jebrok Tambua, watu wa Tambua wamenipa maoni yao, specific groups of people. Nikimaliza hiyo tarehe 25 mwezi huu, watu wote wa Hamisi wale watakuwa na uwezo na wale hata hawana uwezo na kwaya mzuri kama hii nimeona hapa, nitawatumia basi. Nataka sisi wote tuende kule Hamisi kwa stadium. Nenya khuere wa Hamisi mu stadium tarehe 25 mwezi huu, tuende tukate huu uamuzi wetu, tukate kauli yetu kama watu wa Hamisi. Hamisi, munipatie mimi mkuki inakuwa ndile mloko ni timu no, munipatie mimi mkuki na munipatie ngao na muniambie kijana yetu tunakutuma kwa mawindo. I want to promise you, if you do that, I will never let you down. Natsengo ni chikulu chanje chose ndenyaza kuhakikishe ing'ombe iyi khwasherekhu mbakhonza banje ibulokuli ibwifo wanje khutsa khwashibila ya asubuhi khutsa khusaba mabere khushereranga mushiko shehena. Ing'ombe yakhurula ibulokoli yakhatsia hena khutsa khushibila asubuhi khutsa khusaba mabere iwe tutasikilizana. Sijui kama nyinyi wote mko na maoni kama yangu. Ikiwa tutasikizana, tuvute pamoja, tuhakikishe lero ing'ombe iyi itse kumushiko iweru shikalindo na ni mwenye ing'ombe itse mushiko iweru, lazima tujitokeze tupige kura. Nataka munisikize watu yangu. Watu walijitokeza kupiga kura kutoka hapa Hamisi walikuwa watu 42,000 peke yake, 42,000 out of 80 something thousand. Watu wengine zaidi ya 40,000 hawakutoka kupiga kura. Sijui kama mnajua hiyo. Over 40,000 people did not come out to vote. Na mbolanga nisikia maoni yenu, na ukipata nafasi nunyoli kuyangukhwitsa khuloma yaha ukhakhwesa mang'ana likalimba shibala nishimbula khandi bashere benya khutsia muluchina enya ukhwesa mang'ana sibo ili nipate kujua maoni yenu ndio tukue na msimamo, si namna hiyo? Nyasaye mulindeko mbe balamuko mukaseko.
Asante sana kwa vigelegele na makofi ya mheshimiwa. Anyway, tungependa tuanze ratiba yetu ya mazungumzo na ningependa tuanze na mzee Wycliffe Esendi, na tutakuwa kwanza na usemi kwa mfupi kwa watu ambao wamechaguliwa kuzungumza kwa niaba yetu, kisha baada ya pale tutakuwa na mazungumzo ya wazi, kwa sababu tukisema sote tuongee hatutatosha, si ndio?
Na Jepkoyai tukapanga. Sasa nataka tukumwambia kitu moja. Hebu sikilizeni Mheshimiwa, tukitaka kufunga Hamisi tuanze kitu inaitwa civic education, because watu hawapigi kura. Tumezungumza mambo mengi, civic education kwa groups, wamama wako kwa groups, CBOs ziko, tuzungumuze na wamama, mheshimiwa tuachie, alafu tupeane report baada ya 6 months because tuko na time. Now ya mwisho, mheshimiwa alikuwa the best MP in Kenya, wala hawajui MP yule gavana atamaliza hiyo vitu polepole, because pesa atapata billions na ako hapa. Kwa hiyo unaunga mheshimiwa mkono, wako ignorant. Sitaki kuzungumza sana, niko na mambo mengi tutafanya kwa civic education, kwa groups. Wycliffe Esendi Konzoro. Thank you. Member of the CBO.
Asante sana, tumpatie mzee makofi mazuri. Sema.
Kwa mfupi wa sawa sawa.
Excellence Mheshimiwa Khaniri, pastors, wakaaji wa Jepkoyai, ningependa kumsalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo? Mlembe Chamge. Mimi sitaenda kwa urefu. Juu muangalie kwanza munataka namna gani, kitu gani iko Bunyore, watoto waiko huko wasomi kuliko hapa, ama muna wasomi? Kwa hivyo mambo ya Khaniri amesema yote kutoka kwa kazi yake akiwa mbunge, hakuna ahadi ambayo alipeana kusema atajenga hapa. Sikia maneno ile amesema muri nusu muri kalundenya mundu mula kumuyisa mula samula usiku wenze bandu 15 ubabole mang'ana ga Khaniri kandi be mundu mula wenze 15 na wundi ula kandi ayenze 15 nikusunda madiko mpaka mwiwe kuza mula tunashika we mkono na kutembeza we kila pahali. Na ile kitu mimi naomba wewe George Khaniri, weka mtu Kitakwa, weka mtu Tigoi, Kibole, Kapchimukungu, kitembee pamoja. Asante, ni hayo. Mimi naitwa German Kimosi nikiwa chairman Hoteli Council Elders, Sino Branch Sub County ya Hamisi County ya Vihiga.
Nimepata kaunti ingine inaitwa Hamisi. Sawa sawa, tunabadilisha mpango kidogo kwa sababu ya muda, kisha tutaendelea vizuri. Tumesikia kutoka kwa wazee, tungetaka tupate kina mama na vijana. Wakati huu tutafungua uwanja uwe wazi, utabeba mkono wako, tutakupatia nafasi kwa taratibu, sawa sawa, na ukija uwe mfupi wa haya. Tupate wamama kwanza wawili. Beba mkono juu bwana, beba mkono juu, mkono ikuwe juu. Haya mama, njoo.
Mheshimiwa wetu na wote waliofika, tukianza na Yesu Bwana asifiwe. Mimi kwa upande wangu, kwa majina ni Roda Imiza kutoka Tigoi. Mimi ni CHP. Kene tunataka kupendekeza kwa gavana wetu, tunakwambia gavana, kama sisi CHP wahudumu wa kijiji tuko na shida fulani. Ya kwanza ni hii SHA tuna kindu cha kabiri abakali bena kwibura oba mukali yena kwibura saa 9 7 akubukula mukali ora kunakuliza mu sibitali mbona chambora akulokodoka mu sibitali bora mheshimiwa mukali abe kuna shida ya mukali ora yanolinda wabo, si ndio? Oya nolinda wabo umusaza yali kuna yene abe yali n'umusaza yamuhinda. Bwana asifiwe. Akonokana mukali ora mu sibitali mukali ora ndio anora umwana wakanora umwana ishabura. Mheshimiwa ohenze kumang'ana kasha okuhenze kimilimo akabiri. Mheshimiwa maranziza netitigo kune CHP konora katokeni kisiringi 2,000. Mheshimiwa oteweza liteba mwana izi 2,000 kaliye ng'ombe yoyo.
Halo, kina mama oye! Our incoming governor, Masai Geruka Wajiriji, Lembe muno. Sande umorome mangana gogo. Nitaanza na leadership yetu ya Vihiga County. Napopanga strategy yangu ya Vihiga County, women in leadership, tunataka running mate wako akuwe mama. Ukiangalia hapa three quarters si ni wamama. Tumeenda kwa county kupata governor ni shida. Number two, empowerment za wamama. We need our first lady on the ground. Tunajua George Khaniri, mnajua mwanamke. Tunataka mama wetu kwa ground akuje aempower wamama. Umezungumza.
Wapi soko ya hawa mama Jepkoyai? Wamama wanahangaika kwenda Kisumu, kweli uongo? Wanafika huko, wanatoka huko usiku, wanakuwa defiled. Ukienda kwa county, GBV Hamisi ndio number 1. Tunapambana na hizo cases, tunashindwa. Tunahitaji empowerment kwa hao mama. Kura zote za Hamisi ni hao mama, kweli uongo? Wenyewe na kumorome baadaye, acha niachie hapo. Naitwa Emily Mkenya, mwana wa Jepkoyai, Mlesha Makhokho Ward, GBV activist, women leader, Jepkoyai. Barikiwa.
Hello, kura Khaniri hamjambo. Kura mheshimiwa hamjambo. Nzuri ya kutembea. Kama viatu zinakatika. Mheshimiwa Okioma, hizi kura ni zako, tulianza wewe kwanza na tunamaliza na wewe. Because ulianza na sisi tukakupokea kwa mkono mzuri, na shetani mwingine akapita kando. Saa hizi mimi naomba Gen Z mkate kura na mjue kura yote ni kwa Mheshimiwa Khaniri. Hapo tuende kwa boda, tuheshimiane na mkuu wetu. Unaona maendeleo tangu ache kazi, hakuna maendeleo. Ile ofisi ingekuwa imeisha, imeisha. Khaniri, sukuma hiyo ofisi ishe. Asante.
Haya, asante sana, tupatie makofi mazuri. The youth watatu hapa. Johnny.
Nimesimama kwa niaba ya vijana. Sisi vijana huku hatuna kazi. Kwa majina naitwa Mary Sayo, namanyikana kuli Sayo wi Jepkoyai. Kundi aba youth vingi tunaenda kwa wizi sababu tuko unemployed. Tunaenda kuchapa hata seneta penye amejificha sababu hatuna kazi. Tukiwa na kazi huku nje, sisi hatuwezi enda tukawinda watu. Sana sana vijana wa Jepkoyai tulikosa masomo sababu wazazi wetu hawakuwa na kazi. Tulikosa cha kufanya sababu wazazi wetu viongozi ambao
Kwa gavana nasema hivi, kwa majina naitwa Margaret, mimi ni youth representative wa Jepkoyai.
Weka kwa mdomo, weka kwa mdomo.
Mimi ni youth representative wa Jepkoyai. So, Governor, in case my name is Maslin. Mimi youth meeting pale Banja Resort. You are invited.
Asante Tina, hoja yako tukisonga.
Wana Jepkoyai hamjambo. Our incoming Governor George Khaniri Munyasa, bwira. Bananga Farida Yeka, nembe mkazi wa Jepkoyai, na Farida Yeka nembe mkazi wa Jepkoyai. Wanaenda kukupa kura ukisimama nao. Ukiwaacha nyuma, pia watakuacha nyuma. Cha kusara, kusare buramu na ukwizulize inyuma. Another thing, tuko na back to school tournament itakuwa held pale Musiri. Tunataka anything from your support, just come and grace the boys with balls. Back to school tournament. It caters for the whole of Vihiga, not Vihiga, Jepkoyai. Unakaribishwa. Farida Yeka. Asante.
Honorable Governor George Khaniri, mimi nikisimama hapa hivi ni kijana wa mzee David Kimoso, na ningependa kutoa haya maneno. Tangu ofisi ile administration iko chini, hakuna chenye kimefanyika pale tangu MP ashike madaraka. Number 2, ningependa kuongea kuhusu wanasiasa wenye uongo. One, kuna wanasiasa ambao wanakuja wakifiwa, mama au mzazi akifiwa, anadanganya mzazi kwamba mtoto wako nitampatia kazi, zile pesa za mheshimiwa. Kwa hivyo nataka kuomba mheshimiwa kuwa na wale budgets wenye wako waaminifu, wenye watakufanyia kazi na wananchi wakupee kura. Ndio wananchi.
Gavana, mimi ni mwalimu, ukiniona nikikaa hivi nafundisha ile shule. Nimekaa 11 years, mimi sina kazi mheshimiwa. Watu wanakuja wanaomba, wanapeleka watoto wao wanaandikwa, na sisi bado tunahangaika mtaani. Gavana, gavana, nisaidie Mr. Governor, nisaidie. Mimi naitwa Simon Karinya Kipto, nikiwa mtoto wa Jamin Kimng'os Jesep.
All protocols observed. Good afternoon. Mine is just to be brief. Mimi na work na agriculture sector.
Hello. Hai. Wanajepkoyai hai. Wanajepkoyai hamjambo. Nataka hii tuelewane, si ndio? Ukipewa nafasi hapa, sio nafasi yako. Unanipata? Hii nafasi ni ya wananchi wa Jepkoyai. Ukikuja hapa tu, hebu present, una represent hao watu wote. Ongea mama, wacha maringo. Sawa sawa.
Haya. Jepkoyai Ward, and we have so many challenges that we are experiencing in agriculture. One, limited access to land. Two, lack of financial resources and credit. Three, inadequate training and skills. Four, poor access to markets and technology. Five, climate change and environmental. Under you, incoming governor, tunajua utatusaidia as youth na utatupatia support yako na tutajiendeleza as youth in agriculture sector because I'm the one training youth. Thank you.
Haya, makofi ya vijana. Basi mpige makofi basi. Sawa, kabla hatujaenda zaidi. Eh? Hamjasikia kitu ya huyu? Haya, msijali, msijali. Wakati huu tutulie, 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 tutulie. Wakati huu ningependa kukaribisha.
Bika kumunwa yibe. Enza bika kumunwa.
Ati mtaiko mita Yesu milambo bosi itende ileta bananga ekuli munyoro saka betanga walema akwibila kani kwani kisiku kurakonyore kusobe nyore byakonya ikuna ku utetezi konyiko gavana henkiso nyakokonya walema yo akujenga.
Sawa sawa, wakati huu ningependa tupate kijana bodaboda na wafanyabiashara wawe tayari. Vijana bodaboda, mkono iko wapi? Haya, njoo.
Mheshimiwa wetu George Khaniri pamoja na wote wa Jepkoyai bodaboda, salamu ya mjambo, mjambo tena. Chairman Jepkoyai pale. So mheshimiwa, tunapitia changamoto ambao tunapitia mbaya sana. Kitu ya kwanza mheshimiwa, ukiangalia sisi vijana bodaboda tunapata ushuru kupitia Vihiga sub county na tunapata stika. Ukiangalia pale Jepkoyai stage, kitu ya kwanza hatuna shed. Kitu ya pili hatuna choo. Kwa hiyo bakera watu waje bakoraye batari nibienda bashiraye Kisumu mikado nini na nini zichoko yena zodani. Luanza mheshimiwa huu mwezi wenera ukukumbuke. Jambo la pili, security ya lights hatuna mheshimiwa. Barabara zetu hatuna. Mtu anaenda huko miaka 3 ndio anakumbuka akuje kutengenezea barabara. Sigabendi wake. Hata nuze mtu ya kwa kuduba nini? Barangani. Jidagadi, hiyo njia ni mbaya sana mheshimiwa. Tafadhali mheshimiwa utukumbuke. Masudu pia njia imeharibika mheshimiwa. Hiyo ni ombi tunaomba, asante.
Haya, hao ni
Na mucheteza muleta Yesu mulembe wosi. Inze ni Francis Kakuli, lakini serikali yakwibila kunya bulemavu. Alizira kulombera dabe kusaba ke koti ndabona naza mongozi subira ndana makuzuzu kenako balema bakonde kandi ukube kuri hano ni balema babe kano kigira kusukuma sana.
Haya, wakati huu tusikizane, tusikizane.
Mheshimiwa wetu nawe gavana alangwa George Khaniri kulita bananga meboka kindu chakabaka. Mheshimiwa nube gavana kubeimuna bakele basomi na bana bamala form 4 bacha university kulola kubukonyi dabe kindu kibe muhimu nimamala manyinga kadayi ngobole kuli nende mama challenge wa Jepkoyai Ward kubeni shida ngokone lazima likambe gharama sana.
Ni 400,000 ama ulisema ngapi? 80,000. 40 ndio wana vote. Shida iko hapa. Watu wanachaguana, wanasema watu 100 walisema waende mahali fulani. Hao wengine watakupigia kura ama ni wale wale? Tafadhali weka watu sawa, usitenganishe watu. Kama ni watu wote wote, kama hakuna, hakuna.
Halo! Watu wa Jepkoyai! Watu wa Jepkoyai! Nena mumuli muste ai. Nena mumuli, si ndio? Munisikize, nakwambia hiyo basi kwamba tusikize, si ndio? Wamwambie na
Wamama hoye! Wamama hoye! Wamama hoye! Mimi naitwa Lona Bulifa, natoka Tigoi. Lona Bulifa, natoka Tigoi. Shida moja iko Tigoi yenye imefanya tumesimama hapa, watu wa Tigoi wamama, hatuna maji. Tuko na mkina lakini hatuna maji. Ukienda pale, wacha kila mama apate maji.
Pita na yeye, si ndio? Msikize. Unaona vile kasura kako kazuri? Tukaheshimu, tukasikize, sio kweli? Panda juu ya meza.
Sisi hatuna nguvu. Sisi
Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Bravo.
Mpo?
Bravo.
Vijana mpo? Na wazee je? Wanatoka Emanda, wanatoka Mbale, wengine wanatoka hapa Vihiga, hapa ni Vihiga, wengine Majengo. Na vikundi hivi tuko navyo, tumegawa kidogo kidogo. Katika hiyo hali tunakutana mara moja kwa mwezi. Hata jana tulikuwa tunaongea, lakini hatuna pesa za kujenga posho mill. Tunatengeneza miradi tofauti tofauti. Tuko na beehives, tunafuga nyuki, tuko na matofali, tunatengeneza matofali. Hivi sasa tuko na matofali ya kutengeneza duka hilo, duka la milango miwili. Mheshimiwa.
Maoni ya mheshimiwa. Mheshimiwa, halo, nimesikia. Mheshimiwa kuja ama tuendelee na maoni? Akuje ama asikuje? Kitu moja. Iko namna hii. Halo? Kabla mheshimiwa hajakuja. Kabla mheshimiwa hajakuja, niko hapa na mrembo wangu.
Kulola kobe imbili, naza kobe hasi, nakukubazi kura, nikigira ki kobe hasi, mukugirungane, mukolekere kintu kidogo.
Hamjambo tena.
Kitu ya kwanza, ukikuja Hamisi uangalie, hakuna hata klabu ya mpira, hata nipata NSL, hata Division 1 hakuna. Sports haziko Hamisi. Kitu ya pili, halo?
Na wale bado wanasema wanataka tu kusema. Haya, nataka tupige kura. Wamepiga kura, wamesema wengi, wamesema imetosha, kwa hivyo tusitoshe. Sasa mkitulia, tutamaliza mkutano. Halo, tukitulia tutamaliza. Sasa wacha nichukue nafasi hii kwanza kabisa niwashukuru wale wote ambao wamejitokeza na wametoa maoni yao. Tulisema watu wajifungue, waongee maoni yao, ndio tukue pamoja kwa barabara moja. For all those who got an opportunity na wameongea, asante. Niwashukuru nyinyi ambao pia hamkupata nafasi ya kuongea, lakini na asante kwa viongozi. Kuna viongozi hapa wa tabaka mbalimbali, ma former councillors wako hapa, lakini walisema wanaachia wananchi nafasi waseme. Hatukutaka viongozi waseme, tulitaka wananchi wazungumze. Thank you, Wycliffe, for that point. Noted. Tutaweka akili yangu na yako pamoja na wengine, tuone ni vipi tutafanya civic education. Mzee Kerenda Jamin ameongea. Khashiri munu mwongo. Asante kwa mawaidha mzuri kwa watu wako. Amesema vizuri huyo. Mama Roda Iminza CHP ameongea mambo ya SHA, ambaye anasema watu wengi hawajaregister na kadhalika na kadhalika, na mambo ya Jepkoyai market, ni kwamba hakuna market, mnaenda mbali katika soko. Bwana Joseph Miti pia akaongea vizuri. Wale mayouth walikuja hapa wote, Mary, Mercy, wanafaa kusomesha. Hii wazee wameshasomesha, wamemaliza, si namna hiyo? So mambo ya youth empowerment is a very, very important point. Lazima tukae chini, ikiwa tutafaulu, tuwe na mikakati kamili. Tutawaallocate shamba waweze kuweka hapo textile industry, na wakawa wamenionyesha work plan yao ya kwamba the first phase wangeandika vijana karibu 1400, 1600 kazi pale Kaimosi. Saa hizi ile factory moja nasikia ilifaa iletwe, imejengwa nje ya EPZ, shamba imekatwa na imekuwa neglected, hakuna hata mtu anafikiria juu ya hiyo. Ingekuwa saa hii tuko na factory moja ama mbili huko imeandika watoto wetu kazi, kwa sababu hata nikikuwa gavana nitaandika haya vijana wote. Bazazi, mbikhu kasi mulekho lwa mbinzira, mbikhu kasi mulekho lwa mbinzira.